Kwa bahati ambayo ilikuwa sio yake, ghafla umeme ulikata na taa zilizokuwa zikitegemea umeme ule nazo zilizima zote. Ndipo Lucas alijihisi kuchanganyikiwa zaidi. Aliamua kutoka pale aliposimama na kukimbilia kwenye meza aliyokuwa akioshea maiti ile ya kwanza kwa lengo la kuchukua simu yake aliyoamini ingemsaidia kumpa mwanga wa kumwezesha kufika mlangoni. Zoezi la kupapasa papasa kwenye giza ili kuifikia meza haikuwa kazi rahisi, lakini alifanikiwa kuifikia, japo alianza tena zoezi la kupapasa papasa ili kutafuta simu yake kwenye ile meza, maana meza ilijaa vifaa vingi alivyotumia kuoshea maiti na maiti yenyewe ilikuwepo pale mezani. Lucas alijikuta akiupapasa mwili ule pasipo kutegemea. Mara naye alishangaa akipapasa mwili wake. Kabla ya kufanikiwa kuipata simu yake, aliogopa. Alipangua mikono iliyokuwa ikimpapasa, lakini ndio kwanza iliongezeka na mwili wake mzima ulijaa mikono ya watu waliokufa wakimpapasa. Yesu! Lucas Lugola anashtuka kutoka kwenye usingizi mzito uliomtawala na ndoto mbaya ya kutisha. Anatokwa na majasho mengi akiwa ameketi chini mahali tulivu ndani ya chumba cha kuoshea maiti. Ah, hii ni ndoto kweli? Alijiuliza Lucas huku akiwa anainuka mahali pale, huku akijikagua mwili wake. Da, afadhali nijua siku yangu ya kufa leo, aliongezea kujisemea Lucas huku akiema kwa kushusha pumzi nzito sana, huku akiwahi kuelekea kufungia ile maiti aliyokuwa akiosha kwenye begi maalum tayari kwa kukabidhiwa ndugu wa wenye mwili huo. Ndoto mbaya sana. Yaani alikuwa amejiegesha katika kile chumba cha kuoshea maiti na ndoto chafu ikampitia. Lucas alipomaliza kazi yake kwa usiku wa siku hiyo, akaondoka kutoka nje ya kile chumba ili kurudi nyumbani kwake baada ya shughuli zake zote za hospitali. Sijawahi kuipenda hii kazi kabisa, lakini nifanyeje sasa? Nilisomea kabisa ili niweze kuifanya. Hakuna ajira huko mtaani, nifanye nini wakati kazi hii ndiyo inayonipatia pesa? Hii kazi inanifanya niweze kujihudumia mambo yangu yaende. Unajua nini? Haya maisha yanahitaji pesa sana. Katika hii kazi napata pesa zinazomudu maisha yangu, japo sio sana, ila zinaendesha maisha yangu. Ndiyo maana najitahidi sana ili niweze kuizoea na kuipenda, lakini hii kazi sio siri, haizoeleki hata kidogo. Kila siku nakumbana na mambo mapya ya dunia yenye kunitia hofu na woga sana sana. Najitahidi kweli kuvumilia. Huwa kuna muda nachanganyikiwa sana, kuna muda akili yangu hata sielewi, na kuwa na roho ya kinyama sana pindi nikiwa nafanya kazi yangu hii ya kuosha maiti. Nina muda mdogo sana wa kukaa na kutulia na watu, yaani masaa yote maiti ndio zinanizungukia za kila aina, huwa zinaingia hospitalini. Muda wa kutulia nitolewe wapi mimi? Alikuwa akizungumza Lucas Lugola huku akitembea kwa kukatiza kona kwa kona chochoro za mtaa anaoishi majira ya saa 9 usiku pasipokuwa na hofu yoyote, maana hofu ya kukutana na mambo yaliyopo mochwari yalimtosha kumtia woga. Lucas hakuwa mtu mwoga, muda wote alionekana yupo serious na mwenye ujasiri mno. Lucas alifika mpaka kwenye nyumba anamoishi. Ilikuwa ni nyumba ya kupanga. Kote kulikuwa kimya. Hakujali, aliingia ndani kwake. Kutokana na uchovu alionao, hakuwa na subira yoyote zaidi ya kwenda kupumzika muda ule.
Alichoka sana. Hazikupita dakika alianza kungoroma kwa usingizi mzito sana. Asubuhi kulipokucha, shughuli zikiendelea za watu huko nje, Lucas alikuwa bado amelala. Ilikuwa ni kawaida yake kuchelewa kuamka kutokana na kazi anayoifanya haswa majira ya usiku. Punde kulisikika sauti ya mtu akibisha hodi ndani ya nyumba yake. Alikuwa ni mwanamke aliyedhamiria kuingia ndani ya nyumba ya Lucas Lugola. Nani? Aliuliza Lucas baada ya kushtuka kutoka usingizini. Aliye nje hakuitikia wala kujibu, ilimfanya Lucas aamke kutoka kitandani na kuelekea kwenda kutii wito kama ilivyo tamaduni zetu za Kiafrika. Ukiitwa lazima uende ulipoitwa, tii wito, kataa maneno. Basi Lucas alipofika mlangoni, alifungua mlango kwa haraka. Mpenzi, aliita Lucas kwa aliyekuwa akigonga mlango. Vipi Luka, mzima wewe? Niko poa Sandra, karibu ndani. Sikutegemea kama ningekukuta, pia nilisita kukupigia kutokana nilijua utakuwa bize, alisema Sandra. Lucas hakuongea chochote kwa mpenzi wake Sandra. Alienda kuandaa kifungua kinywa. Luka, utabadilika lini lakini? Lini nasi tutapata muda wa kutulia, tukapanga mambo yetu kama wapenzi wengine? Aliongea Sandra kwa ukali na hasira zikimfura, akimwongelesha Lucas, ila Lucas hakuonekana kujali kwa anachozungumza mpenzi wake, kitendo kilichozidisha hasira sana kwa Sandra. Inaonekana hii hali inaniumiza mimi tu, wewe huumii kwa chochote na unachukulia kawaida, si ndio? Sikia Sandra. Sandra mpenzi wangu, najua kila unachosema ni kweli, lakini hata mimi inanipa wakati mgumu. Ni kazi yangu. Kuna kazi ngapi huku mtaani unabaki kung'ang'ania kazi moja tu, kazi ambayo ni ajabu, haieleweki. Acha basi Sandra, hakuna kazi rahisi mpenzi wangu. Sawa, angalau zinaweza kukupa muda wa kupumzika kuliko kazi unayofanya wewe. Mbona muda ninao? Kwani tunaongea huu muda sio muda? Muda gani huu? Wewe Jumatatu mpaka Jumapili unafanya kazi. Nikikuomba hata siku moja tutulie mimi na wewe tuyajenge yetu, unasingizia kazi yako. Nimechoka bwana. Sasa unatakaje? Achana hiyo kazi, tafuta nyingine. Mpenzi, sio rahisi kupata kazi kwa sasa, kuna upungufu mkubwa wa hata ajira mtaani. Unataka mimi niwepowepo tu eh? Sawa, afadhali hata ukikaa bila kazi, mimi sipendi kazi unayofanya. Sandra ni kama alikuwa hajapenda, na ilikuwa ni mgogoro wake kati ya yeye na Lucas kuhusiana na kazi anayoifanya Lucas. Majibizano yaliendelea. Sandra kwa hasira aliondoka nyumbani kwa Lucas kwa ghadhabu na hasira sana baada ya kutoelewana baina yao na kusababisha wao kuingia kwenye ugomvi mkubwa sana. Lucas hakuhangaika kumbembeleza Sandra. Alipoamua kuondoka, basi freshi kwa naye alionekana amefurika na hasira pia. Jua la jioni la saa 12, Lucas alijiandaa kuelekea hospitali ya rufaa Mufindi, mahali ambapo anafanyia kazi yake ya kuosha maiti. Siku hiyo ndani ya hospitali ya Mufindi kuliingizwa miili mingi ya watu waliopatwa na ajali kwenye basi. Walikuwa ni wagonjwa mahututi, huku wengine wakiwa wamepoteza maisha yao. Muuguzi mkuu Daktari Msigwa alipomuona Lucas alimsihi ajiweke tayari na timu yake ya usafishaji wa maiti katika chumba chao maalum pa kupokelea maiti za watu. Hivyo siku mbili za mbele Lucas alikabiliwa na kazi iliyomfanya muda wote kuwa bize, akiwa na timu yake ya wasinyaji. Waliandaa miili ya watu waliopoteza uhai, waliosha na kuikamua uchafu wote uliopo mwilini, kisha kubaki kama boksi lililotupu. Kisha waliendelea kuzisafisha tena maiti zile na sehemu za ngozi ambazo zilikuwa zimechanika kwa majeraha ya ajali walioipata. Walizishona shona kwa utulivu mno pasipo kukosea. Kila mtu alipambana na maiti moja na alipomaliza alisafisha na ingine iliyosalia. Zoezi lililowafanya wachukue siku nzima kufanya kazi. Lucas alijikuta akizidi kuwa bize na bize na bize, kutoweza kuwa karibu tena na simu yake. Kila mara Sandra alipopiga simu kwa majira tofauti, lakini Lucas hakuweza pokea wala kuona meseji kutokana na simu kuweka mbali na chumba cha uoshaji wa maiti. Siku nne Lucas hakuweza kukutana na mpenzi wake Sandra kutokana na ubizi wa kazi uliomkabili. Alipopata nafasi kumtumia ujumbe Sandra, alimweleza kiufupi tu, mpenzi, samahani, siku mbili tatu nilikuwa bize na kazi na hata sasa itanichukua bize, naomba ujitunze. Mara ghafla akiwa pale katika chumba cha uoshaji maiti akituma meseji zile, kuna jambo la hatari likatokea.